Experience ilikuwa vipi pale ndani?
Jela sio pazuri, lakini tutaandaa muda rasmi.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Oe, mambo vipi? Uko good, uko fresh? Captain Nyota hapa niko na TIZO, Tizo Media behind the cameras, jamaa yuko chonjo kabisa. By the way, leo ni tarehe 30 na ilikuwa ni siku ambayo Matonya anaitikia kesi yake pale mahakamani Shanzu Law Court. And of course tayari nimeshakuwekea video hapo jamaa akiwa ndani na nikakupatia taarifa kidogo kwamba nasikia mshikaji oe mahakamani kwamba wamekosa ushahidi wa kutosha wa kuweza kuanzisha kesi. Ina maana kwamba kuna vitu vingine ambavyo yani havijapatikana ili kesi kuanza. Sasa bana, nimepata fununu kwamba Matonya yuko ndani Kubwa Studios hapa anafanya kitu. Of course wasanii wakiwa studioni kuna ile collaborations kufanya kitu chochote, ma producer kibao hapa. Kwa hivyo sisi nataka tuvamie hapa ndani na mwanangu hapa tumcheki kama tutampata Matonya tupige naye story. Bana, exclusive ya kwanza kabisa baada ya yeye kutoka. Nikukumbushe kwamba mshikaji alitoka tarehe 28 mwezi wa Aprili pale gerezani Shimo la Tewa kutokana na kesi yake ambayo ilikuwa inamkabili ya tuhuma za ubakaji. Oe, atakwenda kuzungumza vitu ambavyo unahitaji kufahamu right now kupitia Captain Nyota TV na Tizo Media. Sio? Oe mwanangu, uko sawa? Twenzetu sio? Tuvamie anga sio? Noma sana. Oe, onyeshe logo. Onyeshe logo kubwa hii hapa. Hapa Kubwa bana, pia uoga kuna wale wasanii wetu ambao tunafahamu makamanda huwa wako hapa. Eko pia alikuwa hapa, makamanda pia wako hapa, lakini right now leo hawako hapa kwa Nairobi. Si unajua kuna tour kule. Twende hapa. Nasikia kelele huko ndani mwanangu. Sema hapa hakuna mambo ya kubofya kengele kama kwa Abadesti Boss Dirash, sio? Oe, gari yake hii hapa Boss Dirash, kwa hivyo pia yuko ndani hapo, sio? Kwa sababu unajua yeye ndo amekuwa mstari wa mbele sana kupambania sakata la Matonya mpaka kutoka. Kama pia tutapata nafasi ya pia azungumze chochote kitu fresh. Tuko na Tizo pale, inakuwaje kaka?
Alhamdulillah, niambie bro.
Safi sana.
Niambie baba.
Mambo shwari.
Kabisa.
Ndo tulikuwa tumepata fununu fulani kwamba uko hapa, and of course tumefika tumekuona kabisa.
Anakujua uchelewe.
Unajua mambo ni yeah, mambo ni mengi sana. Kwanza kama unaweza tu kwa faida ya mtazamaji, nini kinaendelea? Ni project za kazi au nini hasa kinaendelea?
Nimekuja leo kuwasalimia ndugu zangu Pakubwa Studio. Actually tulikuwa kwenye process kabla matatizo hayajatokea, tulikuwa kwenye taratibu za kazi. Kwa hiyo Mungu ametupa nafasi nyingine. Tuko nje kwa dhamana.
Sure.
Kwa hiyo tumeona tutoe unyonge kidogo, nije niwasikilize ndugu zangu kwa ajili ya project ambazo tulizianza na kufanya mwendelezo, lakini bado sijakuwa sawa, sitaweza kuzungumza mengi, lakini kwa sababu mmenifikia hakuna namna, lakini bado siko sawa na siwezi kuzungumza vitu vingi sana kwa sasa.
Sure. Sure.
Yeah.
Mimi nahisi pia tukigusia upande wa kazi sana itakuwa fresh kama utaridhia, si ndio?
Sio mbaya, lakini pia bado nani wanasema nini haijarudi vizuri. Memories bado hazijakaa vizuri za kazi za nini za nini, lakini shukuru kwa sababu ya ndugu zangu, family kubwa. Kwa hiyo tunajitahidi kama hivyo unavyoona ndugu zangu wanajaribu kunipa faraja. Mood ilikuwa imepotea kazi, lakini nashukuru Mungu kwa faraja zao, upendo. Yeah.
Sure. Lakini project za kazi ambazo umekuja hapa kuendeleza kuzifanya ni kazi ambazo kwa umezifanya before, vipi ndo umekuja kukamilisha?
Kuja kukamilisha pia albamu yangu mpya ndio ilikuwa inanisumbua sana. Na kama unajua nishafanya kazi kadhaa Tanzania, na sasa nilikuwa nakuja kwa ajili ya upande wa Kenya kumalizia kazi kadhaa.
Sure.
Ndio matatizo yakanikuta nikiwa kazini, lakini ni changamoto. Ni changamoto, kwa hiyo nimeipokea kama changamoto na nashukuru Mungu kwa upendo wa Kenya, upendo wa Tanzania. Imekuwa baraka, nimepata dhamana, nikaa jela kama siku 10 na kadhaa, siku 18, kitu kama hicho. Kwa hiyo 16 sina kumbukumbu vizuri, lakini nashukuru kwa kila hatua ambayo imenipita. Yes.
Sure. Kwa kuwa tuko Kubwa na hapa ndo nyumbani ambapo Panafuatiliwa sana pamoja na wasanii wake ambao kwa hapa akina Kala Moto, akina Makamanda na nini. Watu wangetaka kukufahamu, je, ni kazi za pamoja inakuja Matonya pamoja na ama na Makamanda au pamoja Kala Moto au vipi?
Tuna kazi nyingi, tuna kazi na Kala Moto, tuna kazi na wasanii tofauti tofauti. Kuna project za kaka yetu Omar, kuna project za familia yangu ya Naman ambayo ni Baddest, tuna project nyingi. Kwa hiyo tutaangalia namna tutakavyoziweka, lakini tuna project.
Sure.
Albamu yangu pia mpya, kuna ngoma kadhaa na rekodi huku Kenya, kwa hiyo tuna project ya.
Sure. Umefahamu madogo hao lakini?
Sorry?
Makamanda umewafahamu kwa sababu wako hapa hapa.
Familia yangu hiyo, familia yangu lazima nifahamu. Hao makamanda tangu niko Bongo niko wapi?
Ule mziki wao unaozungumziaje sasa hivi?
Mziki mkubwa mzuri umenivutia, ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya kuongezeana palipopungua na kuongeza palipo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujenga. Tupo Kenya kwa ajili Kenya Tanzania ni mandugu. Yeah.
Kwa hivyo hizi kazi labda tutegemee kwamba utaanza kuziachia kuanzia lini na zitatokaje, kama single ama ni kama EP ama inakaaje? Kuanzia lini tutegemee?
EP yangu iko tayari. Mimi nimerekodi nyimbo nyingi kwa maana tunataka kufanya albamu yangu mpya mwaka huu. Imeshatimia 80%. Kwa hiyo tulikuwa kwenye 20% kwa ajili ya kuongeza nakshi na vitu vingine. Kwa hiyo tutatoa taarifa rasmi kwamba lini itakuwa okay na mtaani itaingia lini. Maana kwa hiyo ni changamoto tunapanga na Mungu naye anapanga kama hivyo, naelewa. Kwa hiyo lakini saizi ningekuwa nimemaliza kurekodi na nishamaliza vitu vingi kwa wakati, lakini changamoto imetokea tena nikiwa studio, tukiwa tunatoka kazini na vitu kama hivyo. Lakini hayo yote sitayazungumzia, manake nasikia mahakama nazo zina mipaka yake.
Yeah.
Naheshimu nchi ya Kenya, naheshimu mahakama. Kwa hiyo sitaweza kuzungumzia lolote. Nashukuru tu mapokezi sio mabaya. Mashabiki Kenya upendo mkubwa, kwa hiyo sitapunguza upendo zaidi na zaidi, nitajifunza na kuongeza upendo, ndio kitu ambacho nitafanya.
Sure.
Yeah.
Lakini kama tu kwa update juu juu, kama unaweza tu pia kumention kwamba ni kutokana na video ambayo leo imepostiwa pale na tukasikia, kama unaweza kuongea mwenyewe kwa kinywa chako, tumesikia tu kwamba pale sasa hivi mahakama ni kwamba ilikuwa imekosa ushahidi wa kutosha kuanzisha kesi na kwamba kuna tarehe nyingine ambayo unatarajiwa kufika tena kule. Kama unaweza kutupatia update ndo watu waweze kusikia moja kwa moja wewe mwenyewe binafsi.
Kwa haraka mambo ya mahakama mimi sio mtaalamu, sije nikaongea lolote nikakosea ikaniletea shida nyingine. Kwa hiyo mambo ya mahakama naomba niache mahakama iendelee na taratibu zake, lakini ulichokisikia nafikiri kinafanana na hiyo, lakini sina utaalamu sana wa kuingilia. Mimi utaalamu wangu ni kwenye muziki peke yake. Yes.
Ukizungumzia mziki bana, ile wiki ambayo ulikutana na sakata hili tulikuwa tumeona baadhi ya videos ukiwa sehemu ukitumbuiza kule na nini. Kama unaweza tu kuturudisha nyuma kidogo kilichokuwa kimekuleta nchini Kenya, vitu kama hivyo, ndipo mpaka ukakutana na ulichokutana nacho, ilikuwaje?
Mimi nilikuwa na show Watamu, lakini nimemaliza show Watamu nikaanza project zangu, kurekodi albamu yangu mpya. Baada ya kurekodi albamu mpya yakatokea yalotokea ambayo siwezi kuyazungumzia.
Sure.
Lakini nilikuja rasmi kikazi ambayo nimepata mwaliko Watamu. Kuna hoteli nyingine huko kwenye fukwe za Watamu kule beach. Nimemaliza kazi salama, nimerudi Mombasa mjini salama. Kwa hiyo nikaendelea na project za kurekodi na wasanii kadhaa hapa nyumbani Kenya. Kwa hiyo yaliyotokea kutokea, tunasema asante Mungu, Mungu ana mapito yake.
Sure.
Hatumlaumu kwa kila ambacho tunapitia. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa hivyo, basi ikatokea la kutokea. Yeah.
Unajua bana, Shimo la Tewa I think iko kama namba 6 maximum prison kutokea East Africa, vitu kama hivyo, na umesema kwamba umekaa siku kadhaa pale. Experience imekuwaje kwa pale ndani, kwa sababu Mara kwa mara umekuwa pale, watu wanakuja kuangalia, lakini nakumbuka last time tukija pale mara ya mwisho ni kwamba ulikuwa na hali ambayo watu ukakataa kabisa kuonana na sisi. Experience ilikuwaje mpaka ni kwanza hiyo kitu ambayo ilinishtua sana, like Matonya anasema muda huu sitaki yani mtu yote aje kuniangalia na nini zungumze. Experience ilikuwa vipi pale ndani?
Jela sio pazuri, lakini tutaandaa muda rasmi, tutaandaa muda mzuri. Nyinyi ni familia yangu, kwa hiyo tutaandaa muda mzuri, tutaongea mengi sana kwa wakati mzuri ambao Mungu atatubarikia, lakini kwa sasa siwezi kuongea lolote lile ambalo litanipoteza kwenye mudi ya kazi. Mniruhusu tu niendelee na kazi zangu za muziki kama kawaida. Hayo mengine Mungu akitupa nafasi nyingine tutayaongea kwa kina vizuri sana. Yes.
Sawa, basi kwa kifupi kama unaweza ku recognize wale watu ambao unahisi kabisa wamekuwa na wewe kwenye hili sakata, kwa sababu mengi amezungumza, lakini wewe mwenyewe binafsi unahisi kabisa bana, ni wapi nilipitia na kina nani nilipita nao na nini vitu kama hivyo.
Familia yangu ni kubwa sana kama unavyojua Mombasa hapa Nairobi, familia yangu ni kubwa. Mimi nimekaa Mombasa, sikukaa actually, nimefanya kazi Mombasa, ingia toka ingia toka kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo na familia nyingi kubwa. Familia yangu kwanza ya Naman ambayo maisha yote tunakuwa nao. Tunao kaka zangu wakubwa ambao ni wakina Rama Msomi, maelewa. Tunao kaka zetu wakina Omar, ndugu zetu. Tunao wakina Kala Moto. Tuna familia kubwa. Tunao ndugu zangu wakina Ali ambao tumepambana nao mwanzo mpaka mwisho mpaka kwa hapa. Kubwa Studio ni familia yetu hii, umeelewa? Kwa hiyo hata hii TV ni TV yetu, familia yetu ambao mambo yetu mazuri mengi tunaongea hapa, mengine tuongea nje ya kamera. Kwa hiyo familia ni kubwa. Familia ni kubwa. Mzee wa kuyumba yule kule pia mnamuona. Familia yangu Omi.
Omi mwenyewe.
Kwa hiyo kwa kweli mimi na ndugu hapa. Kwa hiyo mimi hapa sina wasiwasi. Ndio maana unaona kabisa Tanzania wamepata shida, Uganda, umeelewa, sehemu nyingine tofauti, mpaka London nimepata simu. Lakini shughuli imetokea Kenya na imemalizika Kenya. Kwamba nina mandugu hapa. Nashukuru pia balozi Tanzania, nashukuru wa Kenya, nashukuru watu wote kwa kweli. Nitakuwa ni mkosefu wa heshima na nidhamu nisipotoa hizi shukrani. Nawashukuru sana na nawapenda sana.
Sema siku za kwanza ukiwa
Ni watoto nitawapiga sasa hivi, ondokeni.
kidogo.
Ejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.